Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ushindi au ushindani, maafikiano kuhusu ushuru na uwekezaji kati ya Tanzania na kampuni ya dhahabu ya Barrick yaashiria mwamko mpya katika sekta hiyo. Baadaye tunakujuza jinsi teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani, yani drones, inasaidia kutatua changamoto za kijamii kisiwani Zanzibar. Alafu kisha Kenya yatahadharisha raia wake dhidi ya kusafiri hadi Uchina kutokana na virusi vya korona ambavyo vimesababisha maafa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Na tuanze kwa kuangazia sekta ya madini nchini Tanzania na barani kwa ujumla, ambapo hatimaye safari imeanza tena kwa kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Barrick Gold kutoka Canada baada ya kuweka saini mkataba baina yake na serikali ya Tanzania, mkataba unaomaliza utata wa kodi wa siku nyingi. Hii inaweka wino umiliki wa asilimia 16 kwa serikali ya Tanzania katika migodi mitatu ya dhahabu. Kampuni hiyo ya Barrick inasema kuwa imeweka bajeti ya dola milioni 50 kwa shughuli za kuvumbua dhahabu mwaka 2020. Aidha, kampuni hiyo ya Barrick Gold ilikubali kulipa dola milioni 300 kama fedha za kumaliza madeni ya kodi. Kutokana na mkataba huo, ni nini ambacho mataifa ya Afrika yanapaswa kuzingatia wakati yanavutia makampuni ya kimataifa kuwekeza barani? Tusikize njuga za wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora.
Baina ya uzuri ni kwamba kuna uongezeko wa ajira ambalo limekuwa changamoto kubwa hata kwa nchi yetu hapa Kenya. Na pia kuna uwezo wa kugawa maarifa kutoka kwa sekta moja hadi nyingine au kampuni moja hadi nyingine. Lakini hata tukiangalia haya mazuri yote, lazima pia tuangalie changamoto, mojawapo ikiwa umiliki wa soko.
Kushirikiana na kufanya kazi na makampuni ya kimataifa ina faida zake mbalimbali. Cha kwanza labda inakuza uchumi wetu, na cha pili inasaidia wafanyakazi kwenye hizi kampuni ndani ya nchi kuelimika na kujua namna ya kukuza biashara zao kama wenzetu wa nje. Lakini lazima faida zionekane kote kote.
Kuna mahitaji ya uongozi thabiti katika bara la Afrika ili tuweze kujadili ushirikiano mzuri na biashara za kimataifa. Biashara za kimataifa zina uwezo, zina wafanyikazi wenye ujuzi na pia zina soko la kustawi la nje ambalo mara nyingi serikali zetu haliwezi kumiliki.
Na nilizungumza na Steven Mwakesi, mtaalam kutoka sekta ya madini, kuhusu mkataba huu dhidi ya Tanzania na Barrick Gold. Nilianza kwa kumuuliza mbona imechukua zaidi ya miezi mitatu kwa mkataba huo kusainiwa licha ya kuwa na mafikiano. Tusikize.
Mkataba huu ulichukua muda huo kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa lazima yafikiano, na ya kwamba yalikuwa mambo ya kuhusu kodi ambayo kampuni hiyo ilikuwa imetozwa na serikali ya Tanzania na hayakuwa yamekubalika kati ya kampuni hiyo na serikali. Na pia kulikuwa na mambo mengine ambayo serikali ya Tanzania ilikuwa inaulizia ya kuhusu jamii, ya barabara, kuweza kupata nafasi za kufundisha utaalamu wa madini kwa wanafunzi katika shule kuu la Dar es Salaam.
Mkataba huu utaweza kweli kuwafaidi raia wa Tanzania?
Kwa kweli mkataba huu utaweza kusaidia Watanzania kwa kikubwa, kwa sababu kwa muda wa miaka 7 kutoka wa leo wataweza kupata pesa taslimu dola 300 milioni ambayo itawasaidia Watanzania kukuza uchumi wao. Pia kuna fedha ambazo zimetengwa dola milioni 10 ambazo zinaenda kwa shule ya University ya Dar es Salaam kuweza kuwezesha wanafunzi kuweza kusoma zaidi. Kuna pesa zimetengwa za ujenzi wa barabara dola milioni 40 ambayo itajenga barabara kutoka Bulyanhulu mpaka Mwanza.
Bara la Afrika linaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba bidhaa inasalia bara Afrika ili kuweza kuongezwa thamani?
Kwa kweli ni kwamba mataifa mengi ya Kiafrika yamekuwa hayakuwa tayari kupokea wawekezaji ambao wanakuja katika sekta ya madini, na sheria ambazo zimekuweko hapo awali hazijaweza kuwanufaa nchi hizo. Na ndio maana unapata ya kwamba wengi wa hao wawekezaji walipokuja waliweza kuchukua tu nafasi ambayo itawanufaa wao wenyewe na kutoa madini haya na kuyapeleka nje. Lakini Afrika inageuka na sasa tunaona nchi nyingi zaidi zinaweza kuweka zile sheria ambazo zinasaidia nchi zenyewe. Ukiona kwa undani Tanzania, mageuzi hayo ambayo wameweza kuyafanya katika mkataba ambao unaonekana sasa hivi yaliweza kuwekwa katika sheria mwaka 2017, na ni jambo ambalo nchi kadha wa kadha zinafaa kuiga na kuweza kugeuza sheria zao ili ziweze kuongeza kipato ambacho nchi ambayo itapata kutokana na fedha zinazotokana na madini.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kenya imetahadharisha raia wake dhidi ya kusafiri hadi eneo la Wuhan katika mkoa wa Hubei nchini Uchina, ambao ndio chanzo cha maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimesababisha vifo vya watu 106 huku zaidi ya watu 4,000 wakiambukizwa. Kenya na Uchina zina uhusiano mkubwa wa kibiashara na shirika la Kenya Airways hufanya safari mbili za ndege kila wiki kati ya Kenya na Guangzhou. Na Benki Kuu ya Zimbabwe imefunga akaunti ya kampuni moja ya Uchina ambayo inadaiwa kuhusika katika shughuli inayopunguza thamani ya sarafu ya nchi hiyo ikilinganishwa na dola za Kimarekani, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Serikali ilizindua sarafu mpya ya nchi hiyo Juni mwaka jana ili kukabiliana na mfumuko wa bei. Alafu raia mmoja wa Ureno amejitokeza kusema kuwa yeye ndiye aliyetoa maelfu ya stakabadhi ambazo zilifichua jinsi mwanamke tajiri zaidi Afrika Isabel dos Santos kutoka Angola alivyojipatia mali ya thamani ya dola bilioni 2.1 kwa kulipora taifa lake. Rui Pinto alitoa stakabadhi hizo mwishoni mwa mwaka 2018 kwa shirika la Platform to Protect Whistleblowers in Africa. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde jinsi teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani inasaidia kutatua changamoto za kijamii kisiwani Zanzibar. Naam, tukiangazia taarifa zingine ni kwamba wataalamu wamekuwa wakihimiza mataifa ya Afrika kuzingatia utumiaji zaidi wa teknolojia za kisasa ili kutatua changamoto zinazowakumba. Zingatia hili. Umoja wa Mataifa umetoa kima cha dola milioni 10 kutumiwa katika kunyunyuzia dawa nzige ambao wamevamia mimea katika maeneo ya Kenya, Uhabeshi na Somalia. Hii inatarajiwa kuokoa hali ikizingatiwa kwamba asilimia 65 ya watu barani Afrika huzingatia kilimo kujikimu kimaisha. Hii ni kulingana na Benki ya Dunia. Shirika la utafiti la ORF linasema kuwa Afrika inahitaji zaidi ya dola bilioni 75 kila mwaka kujenga na kudhibiti miundombinu ili kufikia malengo ya maendeleo, na kwamba gharama hii inaweza kupunguzwa kwa kuzingatia matumizi zaidi ya teknolojia za kisasa. Naam, sasa kisiwani Zanzibar kumekuwa na makampuni chipukizi ya teknolojia ambayo yanalenga kuboresha uchumi na hali ya maisha ya wakazi. Mwanahabari wa BBC Peter Mwangangi alitembelea kisiwa hicho kujifahamisha jinsi uvumbuzi wa teknolojia unaotumia kusuluhisha changamoto zinazokumba wenyeji. Tazama.
Teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani, yaani drones, imekuwa ikitumika katika maeneo tofauti duniani kwa malengo tofauti. Sasa tukutane na msimamizi wa programu ya Drone Wings ambayo inatumia teknolojia hiyo kutatua changamoto kadhaa katika jamii. Hebu nieleze kuhusu Drone Wings, mnatatua changamoto gani za kijamii?
Tatizo la mafuriko hapa ni kubwa sana, tunaweza tukasema, kwa sababu sisi Zanzibar katika maeneo mengi ya miji tumejenga nyumba, naweza nikasema pacha pacha. Kwa hiyo nyumba ziko karibu sana na nyingi zao zinaathiriwa na mafuriko ikija mvua.
Hebu nieleze tofauti ya kusuluhisha tatizo hilo ukitumia mbinu za kawaida na ukitumia teknolojia.
Dronewing ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya tehama, hususan katika upande wa ndege zisizo na rubani kama tunavyoona, na tunazitumia kwa ajili ya kuchukua video, vile vile kwa ajili ya kutengeneza ramani kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kimazingira. Ukisuluhisha tatizo kama hili la kuhamisha watu kwa kutumia hizi teknolojia ambazo za kizamani tunaweza tukasema sio kama hizi za kisasa zaidi kama hii drone, maanake itakuhitaji wewe uchukue data ya nyumba moja moja. Ni kwa hili linaweza kuchukua miezi miwili na kumaliza ile kazi yote. Kwa hiyo unakuta pale kama serikali inaweza ikapunguza Idadi kubwa ya matumizi ya pesa ama rasilimali watu, application nyingine.
Naam, na inawezekana tukaenda tukaziona pale ofisini.
Inawezekana tukaenda tukaona how tunazifanyia kazi hizo picha.
Basi twende tukaone.
Karibu.
Ukifika hapa sasa umepiga picha kutoka kule uwanjani, nafanya nini?
Tunazifanya zile picha zote zilizokuwa nyingi, tunaziunganisha zinakuwa kama kitu kimoja, ndio tunachokifanya. Ukizoom, yani ukiita ile data karibu, utaona nyumba ngapi, nyumba zilizokuwepo hapo. Kwa hiyo tukakisia kwamba watu wangapi wanaweza wakaathirika katika huo mtaa, mfano mtaa huu wa Amani wanaweza wakaathirika. Kwa hiyo kitu gani tunaweza tukafanya?
Alafu mnaandika ripoti.
Baadaye tunaandika report, kwa hiyo inapewa government, kwa serikali baadaye wao inakuwa ni rahisi wakisema kusikika. Kwa hiyo wao wanatoa matangazo, wanapeleka kwa hizi serikali za mitaa.
Ufadhili wenu unakuja vipi na inakuwa rahisi kupata ufadhili?
Inakuwa kuna wakati inakuwa sio rahisi. Ukisema unasubiri uandike proposal, kuna wakati upate fund pengine itachukua wakati, wakae waipitishe, yale maafa yatakuwa yashatokezea.
Naam, asante sana. Sasa mimi nitaondoka, nitakutakia wakati mwema.
Karibu sana. Asante sana, karibu.
Na iwapo ilikupita, mji wa Lagos, Nigeria umepiga marufuku pikipiki katika barabara kuu za mji huo kutokana na ongezeko la vifo barabarani pamoja na ukosefu wa nidhamu. Pikipiki zinazojulikana nchini humo kama Okada na ni maarufu kwani zinasaidia watu kuepuka msongamano wa magari. Alafu raia wa Zimbabwe wameghadhabishwa na hatua ya jaji mkuu wa nchi hiyo kumwalika jaji wa Uganda kutoa mafunzo kwa mahakimu kuhusu jinsi ya kukabiliana na ufisadi. Katika mitandao ya kijamii, raia wa Zimbabwe wanasema kwamba Uganda sio nchi sahihi ya kujifunza kutoka kwake. Alafu utafiti wa jarida la Newsweek umeonyesha kuwa Italia ina zaidi ya miji midogo 2500 isiyo na watu baada ya wakazi wake kuondoka kutafuta maisha sehemu nyingine. Mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu za leo na wiki nzima, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili, wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter. Hadi wakati mwingine, mie ni Lynace Mwashighadi, Mola akiridhia, eka miadi nami majaliwa.